Mpaka anafika mahali kwa Bwana wake. Tunahitaji kunusa nyayo za Kristo zilipo, nyayo za Kristo, nyayo za Kristo wanangu, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Muda uliobaki ni mchache, ni mchache. Simama kwa miguu yako. Ningelikuwa mimi ndio wewe, ningelikuwa nimeshafungua kinywa changu na kumwambia Bwana, ninaomba unisaidie. Bwana, ninaomba unipiganie. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Leo ni siku yetu ya kwanza, mfalme wa wafalme, kwako Mungu uliye hai. Tunapojinyenyekeza e Bwana mabwana na kutafuta uso wako, tunapojinyenyekeza e Bwana na kujisikizisha sauti yako e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba toba na rehema e Bwana, pale ambapo mfalme wa wafalme tumeshindwa e Bwana kuzitafuta na kuzifuata nyayo zako e Bwana. Tunaomba toba na rehema Jehova kwa ajili ya viongozi wote ambao wanaongoza watu wako lakini hawazifuati nyayo zako e Bwana. Baba, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya watu wote wanaoongozwa ambao mfalme wa wafalme, kwa sababu wanaongozwa na watu wasiofuata nyayo zako, oh, na wao wamejikuta wanapotea e Bwana. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, ni nyakati za mwisho e Bwana, tunapotarajia ujio wako Yesu Kristo, tunahitaji kumuona kila mmoja anaimarika katika imani e Bwana na kuzifuata nyayo zako, ili ulipo wewe na sisi tuwepo, ili ulipo wewe na sisi tuwepo. Tunaomba utuinulie viongozi wa kiimani kwenye taifa hili waliobeba nia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, kuna wimbi e Bwana la watumishi e Bwana wasio na nia ya Kristo. Limeinuka wimbi la watumishi e Bwana wasiofuata nyayo za Kristo. Shetani ameinua watumishi wake ambao hawafuati nyayo zako e Bwana, ni kwa lengo la kupotosha watu wako, ni kwa lengo la kupotosha watu wako. Oh Baba, umetuchagua ndani ya siku hizi tano, tunakulilia e Bwana, tunakulilia Roho Mtakatifu, tunakulilia Roho Mtakatifu, tunaomba e Bwana ukatusaidie sisi e Bwana na wenzetu wengine wote kwenye taifa hili, ukatupe kuibeba nia ya Kristo, ukatupe kuibeba nia ya Kristo. Baba Mtakatifu, tukatembee katika maisha ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nuru unaoongozwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Wale walio katika ulimwengu wa kiroho wa giza, oh Bwana, nuru yako ikawaangazie, ukawatoe huko waliko e Bwana na kuwaleta kwa Kristo, ukawatoe huko waliko na kuwaleta kwa Kristo, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunawafungua walio gizani, tunawafungua walio gizani, wale wasiojitambua, wasio na ufahamu e Bwana. Baba Mtakatifu, kama mbwa anavyoweza kunusa harufu akatafuta nyayo za bwana wake akafika mahali alipo bwana wake. Oh, tunaomba Yesu Kristo ukatusaidie e Bwana, tuweze kuinusa harufu yako, harufu ya mafundisho yako, harufu ya kweli yako e Bwana. Baba Mtakatifu, ukatuepushe na watumishi wasioibeba kweli yako, ukatuepushe na watumishi wasioibeba nia yako e Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, oh, nyayo zako zikawe dhahiri kwenye maisha ya watoto wako e Bwana, ukatuonyeshe nyayo zako dhahiri, tukazione nyayo zako, tukazijue nyayo zako, tukazifuate nyayo zako, tukaziheshimu nyayo zako, kwa sababu tukizifuata nyayo zako zitatufikisha mahali ulipo. Tukizifuata nyayo zako tutafika mahali ulipo. Tusipofuata nyayo zako hatuwezi kufika mahali ulipo. Baba wa mbinguni, oh, tuepushe na watumishi wa shetani wanaopotosha nyayo zako e Bwana, wametupa nyayo za watu wengine. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Baba Mtakatifu, tutoe e Bwana mabwana kwenye ulimwengu wa giza, ukatuingiza kwenye ulimwengu wa nuru, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba kwa ajili yetu, tunaomba kwa ajili ya waume zao, tunaomba kwa ajili ya wake zetu, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu. Bwana, wasifuate nyayo.
Nyayo za wachawi, wasifuate nyayo za mapepo, wasifuate nyayo za matumishi feki, lakini Bwana wakafuate nyayo za Yesu Kristo aliye hai, wakafuate nyayo za Mungu aliye hai, wakafuate nyayo za Baba wa mbinguni, wakafuate nyayo za Mungu aliye hai. Baba, tunahitaji nyayo zako e Bwana. Hata kama baba zetu walifuata nyayo za mizimu, hata kama baba zetu walifuata nyayo za miungu, leo umetupa kuijua kweli. Tunakataa nyayo za baba zetu walizotufuatisha Bwana kwenye miungu yao, walizotupeleka Bwana kwenye mizimu yao. Tunakataa e Bwana nyayo walizotuonyesha baba zetu kufuata miungu yao, kufuata miungu ya ukoo, kufuata mizimu yao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, tunazifuta hizo nyayo za mababu, tunazifuta hizo nyayo za mabibi, tunazifuta hizo nyayo za miungu ya ukoo, tunazifuta hizo nyayo za miungu ya familia. Baba, tunaachilia nyayo za Kristo Yesu, tunaachilia nyayo za Mungu aliye hai, tunaachilia nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Watoto wetu wakafuate nyayo za Kristo, watoto wetu wakafuate nyayo za Kristo, waume zao wakafuate nyayo za Kristo, wake zetu wakafuate nyayo za Kristo, Tanzania ikafuate nyayo za Kristo. Baba Mtakatifu, tunatubu kwa ajili ya taifa hili. Tumeanza kuletewa nyayo, e Bwana, mabwana za machifu, tumeanza kuletewa nyayo za machifu. Tunakataa nyayo za machifu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa kwenye taifa hili nyayo za machifu, nyayo za waganga, nyayo za matambiko, nyayo za mizimu italitumbukiza taifa hili mahali pabaya. Baba, tunaomba nyayo zako zikaonekane, e Bwana. Viongozi wa kisiasa wakafuate nyayo zako, mawaziri wakazione nyayo za Kristo, wabunge wakazione nyayo za Kristo, madiwani wakazione nyayo za Kristo, Watanzania tukazione nyayo za Kristo. Hatutaki e Bwana, kwa jina la Yesu, nyayo, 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 e Bwana, mabwana za machifu tumezikataa kwenye taifa hili. Tunazifuta nyayo za machifu kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye kila mkoa tunafuta nyayo za machifu, tunafuta alama zao, tunafuta mikoba yao, tunafuta matamko yao, tunafuta matambiko yao, tunafuta kwa jina la Yesu, tunaondoa giza lao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenye taifa hili, tunaachilia nuru ya Mungu aliye hai, tunaachilia nyayo za Kristo kwa damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Hapa Mbezi tunafuta nyayo za miungu, hapa Mbezi Msigani tunafuta nyayo za waganga kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ulimwengu wa roho tunafuta nyayo za mababu, tunafuta nyayo za wazee, tunafuta nyayo za mizimu, tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta nyayo za mashetani, tunafuta nyayo za ibada za giza, tunafuta kwa damu ya Yesu. Kwenye ardhi tunafuta, kwenye anga tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu nyayo za magonjwa, nyayo za hofu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu matambiko ya kila aina, matamko ya kila aina, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunaachilia nyayo za Kristo, tunaachilia nyayo za Kristo, tunaachilia nyayo za Kristo kwenye ardhi ya mji huu, kwenye ardhi ya mji huu, kwenye anga hili, nyayo za Kristo zikaonekane barabarani, zikaonekane majumbani, zikaonekane kila mahali. Watu wakamfuate Kristo, watu wakamfuate Kristo, watu wakamfuate Kristo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya sadaka tunazokwenda kukutolea, tunaungamanisha na somo la jioni ya leo. Oh Bwana, ukatutendee mambo makuu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya kila aliyehudhuria semina hii. Baba Mtakatifu, neema yako ikaende pamoja naye. Baba, ukaokoe kizazi chake, ukaokoe familia yake, ukaponye nyumba yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nyayo iliyo kwenye maisha yake naifuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, kwa damu ya mwana kondoo. Bariki Sadaka hizi e Bwana kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako Baba, ukatupe usiku mwema, ukatupe tena kuiona siku ya kesho Baba Mtakatifu, katika upako mwingine, katika nguvu zingine e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, asante kwa ajili ya Benson, asante kwa ajili e Bwana ya Didas, asante kwa ajili ya Nancy, asante kwa ajili ya Wema, asante Bwana mabwana kwa ajili ya Morin, asante kwa ajili ya Samuel, asante kwa ajili yangu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baraka yako na neema yako visifarakane na sisi e Bwana, utukufu wako na uwezo wako oh Baba vikashikamane na sisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Ninatamka uzima, ninatamka baraka, ninatamka neema, ninatamka ushindi, natamka kutiwa moyo, natamka kuinuliwa, natamka kufunguliwa, natamka ushindi kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Mungu awabariki sana.